Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, to entertain, and the most important, we always learn manze. Karibu tena to this Wednesday morning to another episode What's Trending manze. Nadvala yuko manze, your girl Nadvala yuko, so sisi hapa ndume mbili ndo tuna host show ya leo manze. Tuko na mgeni pia.
Yeah.
Atakuwa anajiintroduce jina yake alafu uambie shughuli unachapa bwana. Kuna mahali nilikuona ulikuwa unapiga shughuli nyingine safi. Alafu ile place naona mmeweka hoteli ya chips bwana. Mlikula stock.
Si kukula stock msee. Unajua biashara inataka pia ujuzi.
Yeah.
Biashara pia inataka experience kidogo msee.
Okay. So ebu ambia wana Mkenya TV unaitwa nani na umetokea wapi?
Huwezi amka tu asubuhi ukimbie kwa. Yeah, as you watch, naitwa Junior the Entertainer. Yeah. Hyping on the mic, hiyo ndo kazi yangu. Kama uko na show, kama uko na wedding, kama any function, any event, I'm here for you. Yeah.
Waambie wewe ni msee unauza mtumba.
Mimi ni msee nauza mtumba.
Pale hivyo. Walikuwa nauza pale hivyo Think Twice manze, kama umemcheki ni msee alikuwa pale Think Twice na mama hapo nje.
Yeah. Pale 7 Sunday.
So Junior, leo tutakuwa tunafanya show, tunafanya show ya Nadi. Nadi ndio kwa kufanya hii show, lakini sasa jua yuko, wacha tu step in kwa kiatu yake. So tutaanza na what's trending today.
Yep.
So tutaongelea hii story ya Stupid Boy. Stupid Boy alikuwa amepelekwa rehab na ametoka rehab sahii ako alitoka rehab akatoka alafu
But true. Ametoka
akahepa tena Obinna. Obinna alikuwa amempangia vitu mob sana. Hapa nasema Stupid Boy accused Oga Obinna and his management of withholding his 1 million shillings donation yenye alikuwa amepatiwa.
Yeah.
So Stupid Boy alikuwa anasema hivyo. Wao wasee walikataa kumpatia. Wewe unaonaje hiyo kitu Stupid Boy venye ameanza kuongea vibaya kuhusu Obinna, ni kitu fiti ama ni kitu?
Mi first of all nitatuma message kwa Oga Obinna kuelimisha chizi ndio kazi peke yake. Na alifanya kazi fiti by the way. Oga Obinna unajua ni ule mtu anajitolea with one heart na ni msee ako willing kusaidia my youth, but my youth wenyewe anakuja kutu help manze, wengine hawako genuine, unaona inakuta ni kama by the end of the day my youth wanaona ni kama Oga Obinna anataka kuwanyang'anya, but anajaribu kubuild something at least hata kesho na hiyo kesho ingine watasemanga manze Obinna ametutoa somewhere.
Yeah.
But Stupid Boy, kama una if you will watch this Stupid Boy, mi kenye message kwangu tu yenye nitakwambia tu sikiza hii ni moja manze, usidharau manze watu wanakulea juu bado huja grow, ndio una grow.
Wanasemanga usitukane mkunga
Kama hujamaliza, kama uzazi huja nini?
kama uzazi ugali upo.
True.
Manze Stupid Boy manze alisema hivyo, lakini pia Stupid Boy amedrop ngoma mbili, sijui kama umeziona. Kuna moja na Amapiano, Amapiano ni kali, ni kali sana, amedrop ngoma mbili kali sana.
Nimesikia amapiano. Yeah. Na mayouth, ambia mayouth wa subscribe pia.
Lakini hiyo Amapiano ndo nafeel ikiwa kali sana.
Mimi what I'll say to Stupid Boy, ako na talent, huyo boy ako na talent. As you watch, ni boy kweli anataka kwenda somewhere. But kitu yenye Stupid Boy ana lack ni support ya sisi kwanza my youth. When you support that huyu jamaa, huyu boy wetu ni boy tukimsupport tu tumshikilie with one heart. Ni boy anaweza tupeleka somewhere. Na kidogo Stupid Boy manze, hii mada hata kama tuna pombe kidogo, tuifanye after job. We are here. Hakuna place pombe inaishia.
So nikuulize, wewe una feel kama venye ametoka kwa management ya si yako kwa under management ya Oga Obinna, but venye ametoka kwa Oga Obinna amerudi huko Gota City, wewe una feel ni kama bado atarudia hiyo tabia alikuwa nayo ya kulewa na kukunywa mapombe ama ni aje?
Aha. Yes. God City. Ni obvious juu unajua tu amekutoa hiyo place. Unaona Oga Obinna amejaribu amemtoa hiyo place. Angekuwa ni msee mjanja kama at least ni msee anaona future kidogo, angekubali ashikiliwe. Lakini ametolewa tu rehab, amerudi wapi?
Pale pale.
Amerudi pale pale. Ni kama mtu anakuchanua lakini uchanuki. Unaona? Inakuwa tricky kiasi pia.
Pia wanasemanga usioshe kuku miguu bado itaenda kwa mchanga, si ndio?
Aha. Yes. Pale pale.
Kama bado tuko kwa Oga Obinna. Oga Obinna juzi alitoa ngoma yake mpya na msee mkao fulani, sijui anaitwanga nani.
Aha. Aha.
Alafu kuna dem fulani wamekuanga pia wakipelekana hapo online.
Aha.
Udem ana sijui anaitwanga nani, nimesahau jina yake. Udem alisema mtu akijua hana sauti ya kuimba kama mimi, unaimba tu kwa bafu, si ati unaingia studio kuimba vitu za
Aha. Yeah. Aha. Aha.
Vitu za kutuharibu masikio juu ya views.
Yes.
So huyu ni dem fulani walikonga mabeshte sana na ni dem fulani Obinna pia alikonga amemkufia mbaya.
True.
But umesikia hiyo ngoma ya Oga Obinna na Upsi ni ngoma ya Kikamba
Ya Kikamba na hiyo ngoma nimeisikia.
Una rate yako ya hiyo ngoma?
Hiyo ngoma kuirate as Oga Obinna, wacha tuseme we are promoting our Kenyan music. Mi Oga Obinna nitampatia 7.
Out of?
Wacha nimpe 7 out of 10 because we are promoting Kenyan music. But ingekuwa tu ni tunaingia pale kumrate ile tunakaa tuko serious. Oga Obinna manze, work hard.
Sawa, najua venye umemaanisha. So kuna dem anaitwa Mweni. Mweni ni Mweni surprise her husband Bolo with a Toyota Land Cruiser Prado.
Ha, Mweni. Yeah. Aha. Aha.
Father's Day manze alimgift gari manze. We baby mama wako alikugift nini?
Manze niliona hiyo.
Ama una mtoi?
Mi kwanza siku ya father, mimi kwanza I'm a parent.
Oh.
Manze, wacha niseme I'm a parent manze. Tuko na beautiful daughter anaitwa Kelisha. Mi wacha niseme manze, hapo kwa Father's Day kitu nilipata mane ndio hii, hata nimebeba nimekuja nayo, hiyo ndio kitu nililetewa Father's Day. Sasa sijui hii ina mean nini manze, sijui nilibaiwa hii star.
Sali alijua we ni msanii, so akaamua akakuletea vitu za usanii.
Aha. Peke yake hii. Hiyo ingine ziko kwa nyumba, ni vitu
But alikuishia Father's Day.
vizuri, na mcongratulate na
Hey, manze, eri wewe bana. Mimi hakuna hata mmoja mwenye aliniishia Father's Day. Ah, mmoja aliniishia.
aha.
Sitaki kusema hivyo awachia aseme mbona kuna mmoja sita mention jina, aliniishia Father's Day.
Sema hiyo. Yeah.
One of my aliniishia Father's Day.
Father's Day.
Manze na ilikuwa fiti sana.
But how do you feel when you are as a parent, as a father, how do you feel?
Ni fiti pia inakufanyanga una think other way.
Ni fiti.
Huwezi think venye msichana mtu venye ana think because hata ukiwa na 10 bob lazima uipangie venye ita operate.
Aha. True.
We na hiyo 10 bob yako, alafu pia inakufeeling pia inaitwanga aje circle yako.
Circle yako, aha.
Circle yako inakuwa ni circle pia ina think circle mature.
Circle mature. Yeah. So, yeah, me what I'll add to Bolo.
So
Manze, first of all, Bolo manze akona mali safi.
Mweni anaitwa Mweni.
Ato Mweni. Manze, Bolo kazi safi manze, shikilia hapo. Hiyo ndo maua ulipewa msee. Na kama utaona hii na najua itakufikia Bolo. Manze Bolo nitupige job manze. Tumekuwa tumeongea. I don't know. Kwa tushaongea na Bolo. Hapo kwingine I don't know kama ataochi tutamleta pia Mkenya TV 254. Thank you. Si tunaona manze baada amegrow, Bolo amefungua another, wife yake amefungua another shop ya babies. Sijui kama umeona, sitauza hiyo brand, sitasema mwenyewe
Sijaona hiyo. Na siuombe job hapo.
wataona.
Wewe ni oh, wanajua
Wanajua, anajua manze, tulikuwa tushaongea.
eh?
Tulikuwa tushaongea na Bolo.
Okay.
Sasa huko kwingine ni yeye mwenyewe atamalizia. All right.
Okay, tukiendelea mbele kuna nani kuna Ibra says he would like to do a collabo with Mejja.
Aha.
He would like to do a collabo with Mejja.
Yeah. Yeah.
Do you think Mejja atakubali kufanya collabo na Ibra?
Yeah. Mimi naweza ambia Ibra. Ameona talent kwa Mejja. Unajua Ibra ni upcoming, ndiye anakuja.
Yes.
Ibra mimi naweza mwambia manze, kwenye umeona kwa Mejja manze. Kwa Mejja kuna talent. Na Mejja ni papa. Mejja ametuletea Gengeton manze. Mejja alituletea unakumbuka Maraga mani, ametuletea zile back to back. Mejja amekuwa kwa game. So Ibra manze, hapo kwenye umeona hapo hivyo ni sawa. Cheza kaa wewe. Tia bidii pale hivyo. Na si hata kutoka atafute collab manze pia kwa upcoming youth. Unaona, imagine sasa acha tupige tupeane example na wewe, si ndio? Sasa hizi Stupid Boy na Ibra watoe ngoma. Wacha tu make tu a simple ka collab ka Ibra na Stupid Boy.
Collabo.
Yeah.
Wewe unaona nani za akili kwa hiyo ngoma?
Obviously manze, obvious, if not wa mapiano, tuingie tu kwa huku kwingine. A Stupid Boy anaweza ua show.
Hata hiyo mapiano pia niliona aliua bwana.
Ameua.
Stupid Boy ameua.
Yeah.
So kama bado tuko tu kwa hii story ya Ibra na Mejja.
Yeah.
Mejja alinyimanga collabo nani Diamond, na alikuja akasema venye hao wasi walimuapproach, wakumu approach in the right way, that's why alikataa.
Diamond, yeah. Yeah. Yeah.
Na wewe una feel Mejja atapatia Ibra collabo if kama Ibra atamu approach in the right way?
Let us see in 50-50 way first of all. Juu Mejja Ni msee naona ni star. Una get. So Mejja obviously Ibra maybe akuja kama amecheza chini. Unaona akuja kuwa amehumble, manze aombe ile kuomba real. Akishaomba manze, so ita depend na venye nani atamsikiza, unaona? But Mejja manze, usinyime kijana, mpatie, mpe ni time yake ya kushine, mpe aone kwenye mtafika.
Si ndio?
Yeah.
And then kuna hii story ya kina Mulamwah na ex wake Sarah K.
Yeah, na ni baadhi nimeona hiyo kitu. Mulamwah, Mulamwah WhatsApp.
So wewe una feel like wewe ukiachana na dem yako unaweza taka kupost hiyo deep wound yake hivyo tuocheki hiyo madeep wound zake hivyo?
Hello Mulamwah, tumekufikia. Manze, hapo kwanza inakuwa tricky manze. Kitu ya kwanza manze, kwanza Mulamwah hapo kwanza ameban. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mulamwah umechoma. Mulamwah kenye tunaona hii manze, umeban. Hii inafaa kwanza tukuite main conference na tukuaddress. Aha.
So una feel alifanya kitu poa ama alifanya kitu mbaya yani huyu wa zamani?
Manze, me personally, me on my side, on my view, Mulamwah manze, hapo ulichoma, hapo unafaa manze urekebishe. Na mkishaachana na msee, by the way, ukishaachana na mtu si mwachane tu peaceful, ama lazima imwachane na mambo mob mob. Hizo ni vitu zilipendwa. But saizi kwa generation tuko manze, ni one time tunamalizana na wewe, tuna move on manze, na tunaona tuko sawa na tunasukuma ama inakuwa hivyo. Mi issue ya Mulamwah, Mulamwah niende akae chini angalie manze alianza kunyeshewa wapi.
Nyumba yake ilianza kunyesha wapi?
Je, hii nyumba iangalie vizuri kwa sababu huwezi kuwa manze, si ni sasa, si ni bibi mama wa Mulamwah wa pili. Hata wa kwanza wakati waliachana ilikuwa tu drama drama. Na let me warn, dem mwenye Mulamwah anaenda kupata next ama dem mwenye Mulamwah sasa ako naye, hebu jiangalie.
Si hata nimeona kona nani, anaitwaje huyu dem? Acha nitafutie huyu dem anaitwa anaitwangwa Alma Mutheu.
Alma Mutheu. Aha.
Nimeona wako na Alma Mutheu hapo akiintroduce kama new catch wake sasa.
Aha.
Do you think hata hiyo story ya Mulamwah kupost hunt ya wife, ex wife yake, hiyo deep wound, you know what I'm saying, right?
Ya wife. Aha. Wife yake. Aha. Aha. I got you, I got you bro.
So do you think hiyo kitu ni true story ama ni clout tu ana chase? Because kuna video hapo nitaicheza yenye Mulamwah alikuwa anasema ni clout, haikuwa ni story ya ukweli.
Yeah.
Wewe una feel aje like hiyo story yote?
Aha.
Mulamwah alikuwa anatucheza tu akili ama ni aje?
Kwanza Mulamwah alitubeba kama si ni matako yake, unaona? Hiyo ndio ningeambia Mulamwah. Juu haiwezi kuwa unatuambia manzee ati mmeachana, alafu after short while tunakuona pamoja, alafu kidogo kidogo kwanza baadaye nilisikia Mulamwah aliitisha meno. Sijui kama ulisimesikia story.
Nilicheki hata hiyo video. Hiyo video hata ilikuwa hapa akipeleka, akipatiwa hiyo meno apelekewe. Sijui kama niko na hiyo video, nafikiri sikuichukua.
Msee, imagine ati sasa unaachana na mtu wako, unadai vitu zako aje, we cheki. Ingekuwa kudai manze, kuna wale manze mamanzi manzi yangu mabibi anaamua kufika bei, anasema kijana wacha avae hivi. Unacheki? But tukiachana manze hafai kudai. Tukiachana si sa kama meno, si kitu ya kudai. Hiyo inafaa tu kwanza una reason, wewe mwenyewe unajifikiria fiti, unaona manze hapa hii ni vitu ina clout chase tu. Acha tumalize hivyo.
Alafu kuna video hapa alikuwa anasema haikuwa story ya ukweli, so acha tusikie venye alikuwa anasema.
Aha.
Very sorry and some clarifications. Huko anasema Mulamwah alitumia baba ya Ruth sijui nini. Nothing was sent actually. It was a Bible verse. Ilikuwa Bible verse na hata sikumtumia yeye, ni jina tu nilibadilisha ya contact yangu na nika screenshot. Nilijua tu okay, if you tickle people a little they always get tickled. So online usikuwe so quick to judge and jump into conclusions. Hata hapo umepost gari ati imegongwa. Tulijua hii ni ulijua nini? Vitu ya 3 months ago, 2 months ago usha comment ni kama ni saa hii. Umeona? So hii video hata vile na record unaweza kuja hapa, siko hapa. Labda nitapost siku yenye niko Mombasa. So wewe unanijudge kulingana na mtu wako hapa na and yet I'm not here. So we just hope for the best and there is a lot coming up. There is a lot coming up. There is a lot
So kumaanisha chenye anajaribu kusema like hii ilikuwa tu clout chasing.
Yeah.
So hata hii break up yake na Sarah K, ni anaitwa Ruth K.
Clout chasing. Yeah. Ruth K, yeah.
Ruth K.
Yeah.
Unajua pia kuna Sarah K.
Kuna Sarah K na kuna Ruth K, yeah.
Ruth K.
Aha.
So tuseme ni clouds to these people, they are trying to play with our minds.
Yeah, true. Alafu Huyu baba anaitwa Oyando, anaitwa Oyando, Mulamwah anaitwa Oyando. Acha kuangusha watu wa huko manze, acha kuangusha Waluya, watu wa Western wanakutegemea Mulamwah.
Kitu kama hiyo, watu wa Western.
Cheki sasa hizi ni vitu gani wana? Wanajua Waluya wanamalizaga hii maneno manze. Kama ni kufinish ni kumalo. Kama ni kugodha ni kugodha tena. Sasa sijui mbona Mulamwah anakuwa, acha kuwa weak. Mwambie acha kuwa weak.
Yeah. Sawa, tukitoka kwa hiyo story ya Mulamwah na hiyo vituko zake, lakini mimi hiyo kupost hiyo kitu ilinishtua pia, na ilisikia ilikuwa imepostiwa Instagram.
Yeah.
Ilinishtua sana bro.
Aha.
So ni ya nani yenye alipost basi?
Mulamwah, hebu tuambie. Wacha Mulamwah mwenyewe.
Manze.
Mulamwah we tupostie hii bala tujue tukue.
Tupostia dipunda hapo, dipunda yenye tuko. So kuna hii story ya Vybz Kartel and Mavado reunite after 17 years.
Mavado. Manze hiyo first of all wacha tu niseme kwanza kwa Vybz na Mavado. These people are very amazing people. Tuanzie tu na hapo. Na ni wase wakikaa chini, ni wase wanaweza change. Unaona Jamaican artist wote wanaweza kuwa manze, wanaweza pata a place to, unaona, a place to be in coming generation. Manze kitu yenye Vybz manze umecheza kama wewe, and we are hoping manze mentor boy ni boy akona talent, ni boy akona idea fiti, ni boy akaa chini anaweza toa maziwa by the end of the day.
But unajua pia Mavado ni msanii amekuwa hapo, ni msanii legend, legend sana.
Ayo. Ni legend, yeah, true.
Na unajua kuna time nasikianga like walikuanga na beef mpaka Mavado aka have to move from Jamaica enda aka US, unaelewa?
Yeah. True.
So kumaanisha ile nini grudge yao ilikuwa noma sana.
Yeah.
Yeah. So wewe una feel hiyo kunini kupatana hivyo ni kugrow ama ni aje ni?
So mi naweza ambia kwanza Vybz manze, this is your son. And kama mzazi manze, mtoto akikosea, mpunish kulingana na venye anakosea. Na Vybz, Mavado, we need your first collaboration in Kenya.
I think washatoa ngoma.
Washatoa ngoma ya South, the music South.
I think washatoa ngoma juu niliona kitu kama ya ngoma fulani wametoa.
Aha.
Alafu hiyo waki reunite niliona pia nani alikuwa hapo, DJ Khaled, Beenie Man.
Yes. DJ Khaled, yeah.
Kuna hizo picha nilikuwa nazo zilikuwa zimeandikwa majina zao. Let me confirm. Kuna photo nimeona zimeandikwa majina zao.
Yeah. But ni fiti, unajua music ni
Hiyo ni nini imetoka.
but
So kulikuwa na nini, Mavado, Vybz Kartel, DJ Khaled, huyu msee mwingine sijui ni nani.
yeah. Aha. Yeah. Well, wamefana
So kuna yenye nilikuwa na majina na yao, so siioni hapa.
Yeah.
So lakini una feel hiyo, unaona like hiyo nini ilikuwa fit sana ya hawa say ku reunite na kunini.
Ni fiti. Yeah, kuunite.
So yeah, so
It's a good thing. It's a good thing. I appreciate kama wameamua hivyo manzee to bury their conflict ni kitu poa.
yeah, hiyo ni fiti. Conflict because hiyo kitu pia ilikuwa inafanya, unajua kuna time mafans wa Vybz Kartel ilifika time like ni kama walikuwa na magoons tu fulani
Yeah. True. Gaza, unajua this Gaza thing.
mpaka nini, kuna mahali kulikuwa na Gaza huku Kenya manze, mbaya sana.
Yeah, na ilikuwa mbaya. Ni venye tu manze we youth manze ni God anatu change. Our generation haitakuwa kama ile generation yao, sawa? Manze, we are hoping to have good things in future.
So talking of goons, kuna Thursday I think kulikuwa na maandamano pale hivyo CBD, and then kuna allegations zinaekelewa like governor wa Nairobi, yeye aliorganize magoons wakuje watandike wale vijana walikuwa wanaandamana on Thursday pale, na kuna magoons fadhaa wale wasi walikuwa wamelipwa wakuje
Yes. Yeah. CBD, yeah. On Thursday, yeah. Yeah.
sorry, wakuje waangamize maboi pale hivyo kwa street.
My boy. Yeah.
Mmoja alipatikana manze alipigwa vibaya sana.
True.
So wewe unafeelaje, unaweza chukuliaje hiyo kitu like politician anatudanganya si maboys, atuende uchape boy mwenzako? Si nilikuwa nafikiri like penye tumefika saa hii 21 century tushapita hiyo time manze.
Yeah.
Sisi ni maGen Z, kuna maGen Z wenye wameenda shule kidogo, but naona tu wasee bado wanalambishwa 500 alafu wanaenda wanafanya the same same thing.
True. So, I want to address, first of all, I want to condemn. Kama unajua wewe ni goon, unapewa 500, imagine you are going to, you want to destroy people's property. Wewe unataka tu kuharibu mali ya watu. Wewe unataka kukaa pale manzi, wewe unataka kugonga vijana wenzako, kuwaumiza bure. Wewe ni bro yako, wewe ni sister yako. Umepewa 500, sawa. Umemgonga, umemuumiza. Bili hospitali unaambiwa like ni kama 3000. So hiyo 500 yako hata ukiweka pale ni kitu, first of all, I make sense. Umecheki? Wewe manze, hakuna mtu hata kupewa hiyo 500 unapewa.
Pewa manze, we ishia, enda nunua unga, enda nyumbani. Si umepatiwa hiyo, si pesa hujaiba, umepatiwa hiyo 500. Ukipewa manze, nunua unga, nunua sukari, hata pelekea madhe hata sukari home, sawa? Kwa hiyo 500 na utakuwa uko blessed. But me, I want to address Sakaja. I want to take this podium to address Sakaja.
Mchapie bro, chapa hiyo story, mwambie.
Sakaja, my youth tukimuelect manze, my youth tulikuwa tumeona Sakaja kona future bright pale mvo. Na Sakaja tulikuwa tunajua ni leader anaenda mbali. But imefikaje Sakaja umekuwa mtu wa magunzi? Wachana na huyu mtu anaitwa Swale, kuna mtu anaitwa Sonko Swale. Sonko Swale na kuna mtu anaitwa Gaucho. My friend, this thing mi nataka kuambia, you are doing the wrong thing. Na kama unaona hiyo ndo the way unataka kutumia, we are here and we are watching and the government is watching. Time itaisha. Unaona, kila kitu ukianzisha manze, jaribu kuangalia vile kitaisha. Wewe usitake tu kuwa mtu wa kwanza kwa sababu unataka kuanza, lakini hutaki kumaliza. Bro, watch yourself. Time is coming.
Bro, alafu kuna story fulani nilifeel ilinini sana, ilini catch ya kuna dem fulani alikuwa anaitwa, we ni msee, we ni Gen Z ama wewe ni Gen Z?
Aha. Yeah. Mi ni Gen Z.
So sijui kama unajua huyu dem.
Acha tuseme Gen Z. Aha.
Udem fulani alikuwa anaitwa Maria.
Maha.
Aliimba ngoma fulani, "Tumekuja chokoza."
Go. Aha, aha, aha.
Manze ule udem alipigwa na I think Chokoza hitmaker Maria alipigwa na stroke. I don't know whether it's stroke, nataka kusema kitu iko real. Stroke, alipigwa na stroke manze, sasa hawezi tembea.
Yeah, sorry for that.
Unaweza muona hapa, sitaki kuweka hii kitu juu itakuwa na sijui kama iko na hiyo ngoma.
Yeah. Yeah. Aha. Aha.
So unaona hawezi tembea na niliona nani alienda hapo aka nini akamjaribu nani, Eric Omondi.
Aha. Eric Omondi, yeah.
Thank for Eric Omondi alimfikia. I think wamempeleka OC manze.
Eric Omondi manze, be blessed.
Manze huyu ni dem mwenye manze unaweza ona hata ni huyu ni Eric Omondi anamsukuma by the way.
Yeah. Naweza ona. Manze, Eric Omondi, you're doing the right thing, Eric Omondi. Na mi naweza ambia Eric Omondi.
Manze God up.
Unajua watu manze wanashindwa mbona Eric Omondi hata hazeeki. Eric Omondi anakuwa ako blessed na vitu zingine. Unashindwa mbona hata hazeeki. Anafanya vitu wenye even the government are not doing. Unaona? Na Eric Omondi ni mtu ako na roho fiti. Ni mtu amejitolea with one heart. Ni mtu ameamua like liwe liwalo. They are like my brothers and sisters. So yeye ameamua kuhelp na we appreciate a lot Eric Omondi manze. Hata mimi sina kakitu. Eric Omondi ukiona hii manze, Mkenya mimi si bado bana si hatuja, hata mimi ukiona tu za sitaki kidogo at least.
Bado
Imagine hata kama uone boy kama mimi nimebuy pro, hata sitaki kitu kubwa.
manze.
Unaona Probox, biashara ya mtumba itaisha. Watu watang'ara.
Utang'ara, si ndio?
Alright?
So mi kitu ilikuja ikaniuma sana because when I was growing up niligrow nikiona udem ndo kumsikiza.
Aha. Yes. Manze
Kuna ngoma fulani alikuja akafanya na Mustafa.
Mustafa, yeah, legend.
Hey, hey, hey baby, kuna kitu mimi nataka kusema.
Aha. Kakusema.
So alafu hiyo time unajua Mustafa udem alikuwa dem ya Mustafa mzee.
Yeah. True.
So nikiona udem imefika hii time ana paralyze manze, ndio maana unaambiwanga life ni change manze, na manze tunamwisha quick recovery.
Life. Yeah. Quick recovery.
Huyu ni dem mwenye
Kweli kabisa. We are sorry, sisi we are here.
kuna venye anabonga, acha tusikie anabonga anasema nini.
Aha.
It's not easy. I feel like my life just
Wow.
one morning you wake up, you're okay, and then
She's a legend, by the way. She's a legend.
We need to start with Maria. Team Sisi kwa Sisi. And your number is? 0719 210 779.
So Eric Omondi alimfikia na thank for Eric Omondi and Eric Omondi, God akubless sana manze.
Yes, true. Eric Omondi, big up. Yeah.
I think hizo ndio story tumekuwa nazo bro.
Yeah.
Wewe nini umeona Rongai yenye ili happen yenye mimi sijaona, labda waambie watu hapa.
Oh. Mi Kenya nataka kuambia mayouth wa Rongai, ni tujengane, yeah. Na manze we have right na tunapigania haki yetu kama youth na government manze. Kuna vitu mob unaweza fanya ya like uhandle hii maneno. Usikue tu you want to run in the last minute, utaki kusikia watu wako na nini. You want to kill us with guns, our taxes unataka kutuia nayo. We are watching and your time is coming. So mi nataka kuaddress kuambia Kama youth, tusinunuliwe pesa kidogo kidogo, cause hii pesa kidogo kidogo ndo inatuweka kwa ngori, unaona? Imagine unapewa pesa kidogo umize sister yako, umize brother yako, umize mtu wenu, unacheki?
Manze, manze.
Na mi kenye ningependa kuambia mayouth tena ni hii, hii generation ni sisi inategemea, unacheki? Na hii Kenya ni sisi tutaichange, sawa? Na if you feel like kuna kitu unataka kushare, we are here. We Kenya tunasaidianaga, by the way, tunakuwaga we here to help, unaona? Na badha ukienda pale, unaona saizi ukikuwa na anything, kuna potholes, we can create our potholes, kuna nini we can do, yani we do our research, kila kitu iko fiti, yeah.
Hivyo ndio unaweza waambia, si ndio?
Na
So na
wazidi kuwatch Mkenya TV manze.
wazidi kuwatch Mkenya na msubscribe manze, road to 2000 subscribers.
Yeah.
So manze, nimekuwa na boy wenu hapa anaitangwa I don't know, ungejitanga Mtumba Manu Waronga.
Junior the Entertainer. Like, sasa wacha nitafute pesa kidogo na kuwa mtumba manwaronga soon.
Mtu ama Mtumba Waronga, because kuna time ulikuwa hapa ghetto nikakucheki pale hivyo juu penye mmeweka chips sahi.
Manze, wacha kwanza nishukuru manze. Unaona hawa mama wa ghetto, hawa sitawataja kwa majina, lakini wanajijua. If you watch this manze, shout out. Hao ni watu wamenitoa kwa street manze. Nimehustle, nimeuza mtumba. Yeah, hao manze wakanipigania, nikagrow kidogo. They saw talent in me, wakaniambia, "Kijana, chukua mic, jaribu." Seven Sunday pia wakaona, wakaniambia I try hapa Seven Sunday.
Seven? Oh, pale penye ulikuanga pale juu.
Yes.
Oh, pale pa karibu Lerai.
Hapa pale hiyo ilikuwa inaitwa Selection, but unfortunately mwenyewe kidogo aliamua pesa ilitoshea kwa mfuko, akai change, but Seven Sunday bado iko pale.
Oh. Oh, okay. Okay.
Na msee yote manze mwenye anatuwatch manze akisikia umeka hoteli manze.
Hiyo place naona wameweka chips, bro. But ni yake bado ama ni ya msee mwingine ama ni yako?
Waangalie angalie, ambie waangalie angalie, maybe tu sisi ni investors, hawezi jua.
Si ndio?
Yeah.
So shukran for watching Mkenya TV show this Wednesday morning manze.
Thank you so much.
Tumekuwa na Junior Entertainer, tumekuwa hapa tumeongelea what was trending and things that they were trending during the week.
Yeah.
Na wale magunzi walipigwa, kuna Mulamwah kutushow deep wound ya nani wake.
Aha.
Manze, all in all manze, mi nimekuwa wenu Hesbon Mkenya na nimekuwa na Junior Entertainer. Next Wednesday I think mtakuwa na ule dem mwenye wenu wa kawaida na Duval.
Yeah.
Leo angeweza kufika, kuna mahali alienda kiasi manze. God bless sana na mkuwe na Wednesday fiti na mjibambe.
Thank you.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya.